Harrison ni kaimu katibu wa timu ya Manispaa ya Kinondoni KMCFC. Kipekee kabisa nadhani ni tukio ambalo linahuzunisha sana na limetuumiza na kutufanya wenye majonzi wa Tanzania wote kwa ujumla. Lakini kipekee kabisa sisi kama KMC kwa kiasi kikubwa sana limeweza kutuathiri kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetutoka Dr. John Joseph Pombe Magufuli alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa na maono ya tofauti sana, maono ya tofauti kwenye kila sekta ambayo ilikuwa inaunda serikali yake. Na kipekee ukija kuangalia kwenye upande wa michezo, tumeona jinsi gani ambavyo alikuwa ana mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba sekta ya michezo inaendelea. KMCFC, timu ambayo inamilikiwa na Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, ambayo ni taasisi ya kiserikali. Kwa hiyo moja kwa moja unaona ni kwa jinsi gani ambavyo sisi tumeweza kuguswa moja kwa moja na msiba huu, ukiachilia mbali tasnia nzima ya michezo kwa ujumla. Kwa hiyo tumempoteza kiongozi ambaye ni shupavu, ambaye alikuwa kipekee sana kwa bara zima la Afrika na dunia nzima kwa ujumla, na kwa kiasi kikubwa sana itakuwa ni pigo kwetu sisi, lakini pia kwenye sekta nzima ya michezo, lakini pia kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa amepata uthubutu wa kuweza kuvifanya na akaweza kuvifanya. Vingine viliweza kumalizika, vingine vilikuwa katika nyakati za kumalizika. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kumpokea na kumpumzisha salama. Limekuwa ni pigo kubwa sana kwetu, lakini tunaamini kazi ya Mungu haina makosa. Tuendelee kushikamana na tunaamini kabisa kwa wale ambao watakuja kutekeleza yale ambayo tayari alikuwa ameshayaanza, yataenda kufanikiwa kama yeye alivyokuwa anategemea yafanikiwe.
Ni tukio gani kama KMC ambalo liliwagusa moja kwa moja enzi za uhai wake Dr. John Pombe Magufuli?
Kikubwa ni jinsi ambavyo yeye alikuwa anapenda michezo, lakini mbali na kupenda michezo alikuwa anataka uwazi sana kwenye michezo na kuona jinsi gani ambavyo rasilimali zinazowekezwa zinalipa kulingana na mategemeo ambavyo yanakuwa. Nitoe mfano mmoja, wakati timu ya taifa ikiwa inajiandaa, nadhani ilikuwa ni kufuzu AFCON iliyofanyika nchini Misri. Nadhani baada ya kufuzu kuna zawadi au ilikuwa ni motisha ambayo alikuwa ameitoa kwa timu ya taifa, na ilikuwa nadhani kiasi cha shilingi kama milioni 50. Akawa amesema waende kuzitumia vizuri kwa ajili ya timu ya taifa kwa malengo yale ambayo yalikuwa yamedhamiriwa. Lakini wasipofanya hivyo na wasipozitumia vizuri katika kuhakikisha kwamba timu ina perform, watazitapika. Kwa hiyo moja kwa moja hii inakuonyesha ni jinsi gani ambavyo alikuwa ni kiongozi ambaye anapenda michezo, lakini anapenda pia uwazi kwenye michezo, anapenda kuona jinsi gani ambavyo zile rasilimali zinazowekezwa kwenye michezo zinatumika kama ipasavyo. Kwa hiyo lile lilikuwa ni moja ya funzo kubwa sana ambalo sisi liliweza kutugusa na kuona ni jinsi gani ambavyo tunatakiwa tuende kwenye sekta ya michezo kwa jinsi ambavyo rais wetu anataka. Kwa hiyo mbali na kuangalia sekta nyingine jinsi ambavyo alikuwa anaziongoza, lakini uliona jinsi gani ambavyo hata kwenye michezo alikuwa anataka mambo yaende vile vile kama ambavyo kwenye sekta nyingine alivyozitilia mkazo na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kwa uwazi na kwa jinsi ambavyo malengo yalivyowekwa.
Walter, nyinyi kama KMC, najua labda kuna uwezekano hamjakaa vikao vya moja kwa moja, lakini wewe kwa maono yako kama KMC mtamwenzi vipi rais?
Ni swali zito ambalo linahitaji kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukakaa kama taasisi na kuona ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya kwa ajili ya kumwenzi rais wetu.
Na ukiachilia mbali tu jinsi ambavyo tulikuwa tunaendelea, lakini pia kulikuwa kuna projects ambazo sisi kama KMC tulikuwa tunazifanya, mojawapo ikiwa ni ya ujenzi wa uwanja ambao unaendelea pale Mwenge, ambao uko kwenye hatua nzuri. Hayo yote yalikuwa ni mambo ambayo kwa kiasi fulani huwezi ukaona mchango wake kama rais, lakini kwa serikali alikuwa anaiongoza ambayo halmashauri iko chini yake, unajua kabisa ni taratibu zote zilifuatwa katika kuweza kufanya jambo lile na analijua. Kwa hiyo ningetamani hata uwanja ambao unajengwa utakapokamilika upewe jina lake kwa ajili tu ya kumwenzi kutokana na yale mambo makubwa ambayo ameweza kulifanyia taifa kwenye kila sekta, lakini specifically hata kwenye sekta ya michezo. Mimi ningefurahi kuwa hivyo, lakini sio kwamba ndio tayari imeshaamuliwa hivyo, lakini ningependa iwe hivyo kwa ajili ya kumwenzi na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaenzi na kuheshimu kile ambacho yeye alikifanya kama rais wa nchi hiyo.